Tuko mwaka wa mbele na Akon na mkewe wameamua kuwa mwaka wa mbele.
Tuko mwaka wa mbele. Hasa nikwambie kinachoendelea sasa hivi duniani huko, hakika ni watu walikaa na wakagundua hapa tukitaka kwenda kwa wakati huu tutafeli.
Ndio.
Kwa ngoja mimi niwe mwaka wa mbele.
Ndio.
Kwa hiyo story ambayo tunaongelea leo of course ni kuhusu Akon, ndio maana tumemaliza na With You, goma lake noma kabisa, ambalo Lesa anasema kwa sasa inawezekana Akon wimbo wake wa Lonely ukawa number 1 on trending kwenye playlist yake yeye mwenyewe, kwa sababu kia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao, lakini pia kile kinachoongelewa, unajua.
Ah, safi. Ana wish. I have nobody.
So story ni kama ambavyo kila mtu anajua Lesa, kwamba Akon bana na mke wake Tomeka Thiam wamefikia, wanasemaje, wamefikia Kigoma pale mwisho wa reli.
Tamati.
Umenielewa, wamefika tamati. Thank you. Mambo yao ni kama hayakuwa vizuri. Sasa sijajua wameshindwa kupambana au kupambana na hizo changamoto kiasi gani, kwa sababu wamekaa kwenye ndoa nearly miaka 30, miaka 29, so yani sio kitoto unajua.
Alafu unaenda kuanza upya.
Na sio kitoto.
Sisi tu hapa miezi 6, mimi nitaanzaje? Siwezi kuishi bila wewe.
Sasa huu miaka 29 unaambiwa ni miaka almost 30, kwa sababu amekuwa na Akon kipindi ambacho hata Akon watu hawamjui, yani umenielewa, sio Akon huyu, amekuwa naye from the scratch hadi hapa alipofikia leo. Sijajua imekuwaje Tomeka amechoka kwa sababu Akon ni mtu ambaye kila mtu anajua ni tajiri, umeelewa, ameshafanikiwa kimuziki, kibiashara na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa story kubwa ni ile kwamba baada ya Tomeka kufile divorce aliweka mapendekezo yake kwa mahakama. Alikuwa anataka Akon aweze kumcompensate, umeelewa, ampe pesa ambazo anaamini amechangia upatikanaji wake hizo fedha, kwa sababu anasema amekuwa na Akon kipindi ambacho Akon hana michongo hadi ambapo Akon amekuwa na michongo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine amehusika kwenye mafanikio ya Akon. So Tomeka aliamua kufile divorce, lakini pia moja ya maombi yake kwa mahakama aliomba mahakama iweze kumwamuru Akon aweze kumpa au kumlipa euro milioni 100 kama mgao wake wa mali kwenye kesi yake ya talaka, kwa sababu amekuwa na Akon kabla Akon hajafanikiwa kuwa na utajiri huu alionao.
Mali zipi jamani? Mali zipi jamani? Ah.
Hapo Akon sasa
Huku tunaambiwa mkitaka kuingia kwenye ndoa anzeni kufanyaje, mkikaa muongee hard talks, muongee kuhusiana na finances, mtakuwa na joint account, mtakuwa na nini.
jipate. Yeah.
Mambo ndo haya. Mali zipi jamani?
Hapa sasa hapo kwenye una mali bwana.
Ah, mimi sina mali bwana.
Akon mwenyewe amesema yeye hana mali bwana.
Hana.
Anatoa wapi? Sasa inasemekana kwamba mahakama ilivyofanya huo uamuzi wa Akon amlipe, ikabidi wafanye sasa, achana sound check, account check.
Assessment. Eh?
Waangalie huu Mnyamwezi kweli ana huo mpunga ambao una udemand au ni tukao tunapaka rangi upepo.
Ndio.
Mahakama bana imefuatilia, na kwenye ripoti ya mahakama unaambiwa imeripoti kwamba wamegundua Akon anamiliki dola 10,000 tu, ambayo dola 10,000 ni kama milioni 24 za Kitanzania.
Kiko wapi sasa?
Hiyo ndio ipo kwenye majina ya Akon, yani mali za Akon kwa sasa hivi ni dola milioni 10 tu. Kwa kama kuna Mtanzania una kimilioni chako 25 30, jua wewe umemshinda utajiri Akon.
Wewe ni eko ni mtupu.
Sijui umenielewa.
Itakuwa ukijidai nacho.
Mke wake alikuwa anahitaji euro milioni 100. Euro milioni 100 ukiziconvert kwa pesa ya Tanzania ni kama bilioni 284 na ushe. Umenielewa sijui? Sasa mahakama inadai baada ya kufanya uchunguzi imegundua mali zote na mitonyo yote ya Akon, yale ma investment, sijui yale kujenga masiti, sijui kufanya nini.
Yeah.
Unaambiwa kila kitu kimesajiliwa na kuandikwa kwa jina la mama yake mzazi na Akon. Umenielewa sijui?
Ina maana yako naliona red flags kwa mkewe zamani sana. Au ni nini?
Sasa miaka 29 hapo kwenye game, sijui umeelewa, la ndoa. Kwa maana yake Akon kuna vitu aliona miaka 29 iliyopita kwamba hapa sijafanikiwa tu, ila Tomeka umeanza mambo haya.
Au uongo.
Kwa hiyo wewe nikifanikiwa na binti tengeneze mazingira fulani ambayo najua atanifanya niwe safe pamoja na familia yangu.
Tanigad.
Umeelewa sijui?
Hivi haiwezi kurudishika tena eh?
Hiyo sasa anataka pesa ambazo ametafuta na Akon.
Eh. Ah, na iko ni hana, ana hizo.
Dola 10,000 na hawezi akachukua zote maana yake.
Basi wagana hizo hizo tano tano. Tano tano.
Umeelewa? Hawezi akachukua tano. Nitakupa sababu kwa nini tano hawezi kuchukua.
Okay.
Akon hadi sasa hivi ana wake wanne. Yaani huyo Tomeka alikuwepo atasa.
Atasa.
Yaani Tomeka alikuwepo kwenye system ya wanawake wanne wa Akon.
Yeye ni wangapi?
Yeye Sasa Tomeka huyu inawezekana ni wa kwanza kule kwa sababu ana miaka 30.
Okay.
Sio, umenielewa?
Atasa.
Ndio maana Tomeka sasa anataka euro milioni 100 kwa sababu anasema mimi nimekuwa na huyu kabla hajawa tajiri.
Okay. Wenzake watatu nao wasemeje?
Sasa wenzake watatu wamekuta utajiri wakawa na wanaupalilia fulani ili mambo yakae vizuri. Sio, umenisoma? Kwa hiyo mahakama imesema Akon bwana hamiliki utajiri huu ambao anautaka Tomeka, hafiki huko.
Okay.
Yeye yuko anaishia dola 10,000.
Anamsingizia kaka wa watu.
Sio, umeelewa? Ambao dola 10,000 kibongo bongo naamini kuna Watanzania wengi matajiri kuliko Akon. Sio, umenisoma? Achana na hiyo. Kwa nini nimesema Lesa kwamba Akon hawezi akampa hata hiyo dola 5,000 kwenye dola 10,000 alionayo? Akon ana wake wanne.
Ndio.
Umeelewa? Ambao kitaalam ni kwamba kama Tomeka akitaka kuondoka, maana yake anabaki na wake wangapi?
Watatu.
Na wanahitaji matunzo.
Mama we.
Wanahitaji matunzo kutoka kwa nani? Kwa baba. Kwa hiyo dola 10,000 ile ile inabidi ifanyeje?
Mama we.
Itishe pia na kwa wake watatu. Lakini Akon ana watoto 9. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukisema mama unataka hiyo hela zote zilizobaki, watoto wake pia wataishije? Inabidi waendelee kuishi na mahakama lazima ita maintain vitu kama hivyo. So far so good ni kwamba taarifa ndio iko hivyo. Kwa hiyo ikitokea mambo yamebadilika, nadhani tutakuja kuwajuza. Lakini kwa sasa hivi Akon na Achraf Hakimi, yule mchezaji mpira yule kutoka Morocco, mambo wako hivi kwa sababu Hakimi pia na yeye baada ya mke wake, kama mnakumbuka, kuna kipindi fulani mke wake aliomba pia na yeye mgao fulani pale katikati na nini ili wagawane pesa kwa sababu wameachana na vitu kama hivyo.
Yeah. Ni hivi. Yeah.
Unaambiwa Hakimi bana, mke wake by then anaitwa Hiba Abouk, yeye alihitaji kama euro milioni 10. Umi wa Akon nikaenda mbali, euro milioni 100. Huyu kahitaji euro milioni 10. Lakini sasa kwa Hakimi unaambiwa Hakimi, ripoti ya mahakama imesemaje? Hakimi toka akiwa mdogo anajitafuta, sio baada ya kufanikiwa, toka akiwa mdogo akipata hata buku alikuwa anaweka kwa mama. Kwa hiyo mambo yake yote yameandikwa kwa jina la mama. Swali langu ni je, sanamu la Akon lijengwe Marekani au lijengwe Afrika? Kwa sababu hapa ndio nyumbani kwao. Mtatuambia.
Basi vizuri sana. Huko mtandaoni mtatuambia sanamu la Akon lijengwa wapi, lakini la kwetu tumelimaliza hapa na tumelijenga hapa 92.1 Crown FM. Kinachofuata saa hii ni kasri.
La kikeke.
Bwana, utapata kuenjoy, utapata kusikiliza burudani, utapata kusikiliza habari kiuchumi, kitaifa, michezo na yote ambayo unahitaji kuyajua. Cha msingi ni kuisikiliza Crown FM na usiache. Asante sana kwa siku ya leo. Hasa Monday tumemaliza hivyo.
Yeah.
Kesho itakuwa ni Tuesday na tumechagua furaha.
Hatari.
Endelea kuenjoy, endelea kuisikiliza Crown FM.
What a one.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.